Ndani yako kianze kufufuka.
Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Amani ya Yesu ipo. Maana neno wakati mwingine likigongwa, ukiona neno linakugonga alafu moyo wako unakasirika, ndio lenyewe. Sema amina. Haleluya. Basi mimi ujumbe wangu wa leo unasomeka hivi: mafanikio yako itategemea jinsi unavyolishika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako itategemea jinsi unavyolishika neno la Mungu. Unajua neno ndiyo msingi na neno ndiyo kioo chako. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Alishika Biblia asomee. Zaburi ya 119 mstari wa 105. 119 mstari wa 105.
Nitasoma.
Barikiwe.
Neno lako ni taa yangu, ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Na nafundisha hapa. Kujulikana wapi? Mbinguni. Kujulikana wapi? Sasa kama unajulikana mbinguni, usiwe na mashaka na wasiwasi. Maana Mungu aliyekuita ukaokoka anakujua. Haleluya. Anakujua, anakuelewa kwamba wewe ni nani. Shida sio Mungu, shida ni sisi. Haleluya. Shida sio Mungu, shida ni sisi. Kwa hiyo tumefika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, bado mwaka wa tano, wakati wa Mungu ulipofika. Mwambie jirani yako, there is God's time. Hata kama hujui Kiingereza, there is God's time. Yaani kuna wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna anayeweza kuzuia. Haleluya! Baraka yako haitazuiwa. Unajua mwanadamu anaweza kuchelewesha baraka yako, lakini hana uwezo kuzuia. Piga makofi. Haleluya! Haleluya! Mwanadamu ana uwezo wa kuchelewesha baraka yako, lakini hana uwezo wa kuzuia. Maana Mungu akiamua, hakuna atakayesema hapana. Ulipofika wakati wa Mungu, mtoto wa kwanza akazaliwa, akaja wa pili, akaja wa tatu, akasema Mungu asante, inatosha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiogope, wewe simama, shika neno, shika neno la Mungu. Aliyesema ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema ni mwaminifu. Unajua watu hakuna baraka ya bure, hakuna baraka ya usipoifanyia kazi. Mimi nimesoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona mahali ambapo Mungu anasema hey, chukua hiki kitu, anasema a. Alisema katika Kumbukumbu la Torati. Unajua watu wengine wananukuu pasipo kujua, kwa sababu hawajui neno la Mungu. Mimi nasema kwamba imeandikwa kwamba tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa tutokapo, lakini kabla hajasema akasema itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Mungu kwa bidii. Haleluya, haleluya. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Mungu kwa bidii na kufanya yote nikuagizalo leo. Ni Mungu anasema utabarikiwa uendapo, utabarikiwa utokapo, uingiapo na Haleluya. Anasema hivi katika ile Yohana 15:7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani. Hiyo ni kazi ya Mungu ya kwako. Lakini tunakimbilia kazi ya nani? Maana ile inaitwa promise. Mungu anaahidi. Ni sasa unakwenda kwa baba yako, anamwambia baba, nahitaji suruali. Anasema mwanangu, nitakupa suruali. Lakini nenda kalime kwanza shamba afu nitakupa suruali. Shambani uendi. Kesho baba anaenda kuangalia shamba, anaona shamba bado lina poli. Unakuja baba, suruali yangu. Baba atarudi kwenye shamba. Haleluya. Msomaji nisomee Yeremia 1:12. Sikiliza. Somo sikiliza, maana mimi najua kwa kichwa. Akicheza nitasema mwenyewe.
1:12.
1:12.
Yeremia 1:12 inasema,
Mungu anamwambia Yeremia.
ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Anamwambia Yeremia, umeona vyema, lakini mimi kazi yangu naangalia neno langu nilitimize. Kwako atimize kitu gani? Si mtii. Ukiambiwa usikii, lakini unasema Baba, naomba unibariki. Mungu anarudi kwenye kanuni. Yeah. Wewe unataka Mungu akupe, wewe mbona Mungu humpi? Kesho baba, baba, baba naye anatoka. Anasema baba, baba, leo anageuka. Wewe kama unanipenda. Ndio maana anasema ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ndio maana Yohana watu wananukuu vibaya kwa sababu Yesu akasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni neno. Ukikosa neno, if you lack word of God, you are perish. Ukikosa neno la Mungu umepotea. Kwa sababu Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hiyo ni nafasi ya Mkristo. Ili ya pili kule ni ya Mungu. Unajua wakati mwingine tunafanya pati ya Mungu. Yaani sasa unamkumbusha Mungu kasahau. Mungu ulisema, alishasema tayari. You have to do your part, unataka ufanye sehemu yako. Alafu ukishafanya sehemu yako unasema Baba niko hapa nibariki. Mungu anarudi kwenye kanuni. Yeremia 1:12 sasa. Aha, naliangalia neno langu nilitimize. You are right, nakupa tiki. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu kazi ya Mungu, usifikiri Mungu haoni, Mungu anaona. Naona na mwana mwingine anasema, mbona fulani anabarikiwa? Mwenzako anatembea katika kanuni ya Mungu. Na wewe ukitembea katika kanuni ya Mungu lazima Mungu atakubariki. Joshua, wakati Joshua ndio anakabidhiwa kuwapeleka wana wa Israeli. Musa wakati ameshakufa. Usome Joshua 1 mstari wa 7 na 8. Mungu anamwambia utakuwa jasiri, utakuwa uwe hodari na ushujaa Mungu. Lakini anaambiwa mafanikio yako yatatokana au yatategemea vile ambavyo utakavyoshika neno la Mungu. Naona Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yaliyoandikwa humu usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapofanikiwa sana. Haleluya! Wangapi wanapenda kufanikiwa sana hapa? Karibu wote. Fanya bidii. Haleluya. Fanya bidii. Yaani kwa Mungu lazima ufanye bidii. Wakati mwenyewe tunakubeba popote, wewe ni wa kwanza. Kwa sababu nini? Kwa sababu unataka ufanikiwe sana. Baraka yako Biblia inasema itakupata njiani. Watu tunanukuu maandiko vibaya kwa sababu hatujui andiko linasema nini. Tunasikia baba umesema tukiingia mjini. Siku moja niliwaambia watoto wangu, nikamwambia hivi, Biblia inasema hamtakuwa kichwa bali hamtakuwa kichwa bali hamtakuwa mkia bali mtakuwa kichwa. Akasema ndio, lakini nikasema hivi, Wakristo wote waliokoka ni vichwa. Nikamwambia ninyi mnasoma shule, msipojifunza kwa bidii mtakuwa mikia, Haleluya. Nikaambia wanangu, hamtakuwa kichwa, mtabakia kuwa mkia kama msipofanya kazi kwa bidii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii mtabaki vile vile. Unajua Wakristo sisi tunajidanganya sana. Hatufanyi kwa bidii. Unakwenda kufanya biashara. Siku moja mtu mmoja akaniambia, akasema, mimi naona kuna chuma ulete. Nikasema, ya bora. Wewe umeokoka unasema kuna chuma ulete. Nikamwambia unaenda kazini saa ngapi? Ni kazi yako. Naenda saa 3. Mwenzako anaenda saa ngapi? Saa 1, saa 12 na nusu yuko pale. Inaitwa easy technique. Yaani ni mbinu rahisi kabisa. Nikamwambia unajua mganga, unakwenda kwa mganga wa kienyeji atakwambia, sasa wewe pale kwenye kazi yako unatakiwa uwe unaamka asubuhi unawahi, unachukua maji umekupa unamwaga mwaga pale, alafu unaandaa vitu mapema. Inaitwa human technique, yani ni ujuzi wa kibinadamu. Yaani ukitoka pale wewe unawahi kwenye kazi yako, unafika pale unapika vizuri, unawahi pale kwa sababu hujui neno. Ukiwa unawahi haraka, wewe wateja wa kwanza watakuwa nani? Yes. Alafu unaenda kwa mganga, mganga nimekuja, vipi? Yaani leo nimeuza. Lakini kwa Mungu hatufanyi. Labda mtumishi akikwambia wewe ili ufanikiwe fanya 1 2 3, haufanyi. Lakini kwa mganga unafanya nini? Unafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ukimpenda Mungu na kulishika neno la Mungu na kulitenda, lile neno linakupa hamasa ya kumwamini Mungu. Unaweza kusoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 mpaka 14. Na dakika ngapi? Bado 10, sawa. Kumbukumbu la Torati msome 11 mpaka 14.
Nitasoma.
Amina.
Kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo ni mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayepandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya?
Ndio.
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafahamu kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya.
Hey. Nasema ni nani awezaye kusema na mbinguni ni mbali? Kama mtu wa Mungu na kama watumishi wengine wanavyoshuhudia. Yeye kwa sababu ana neno la Mungu. Akisema mimi nitavuka kwenda kule na kule navuka. Mara nyingi wakati mwingine namsikia anasema lazima hapa ingie kongamano lingine mkija litakuwa tofauti. Nakupa sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema neno liko mbinguni wala wapi? Liko wapi? Kwenye kinywa chako. Haleluya. Yaani kwenye kinywa chako, lakini kwa sababu hatulijui neno. Ndio maana tunakuwa waoga hata kutamka. Mtumishi anasema mwakani mkija. Mtumishi Mwandota hapa alisema alipoangalia kule anaona kule zabibu. Kwa sababu lakini alisema mwaka jana kwamba mwakani mtakapokuja hapa, sikumbuka kama ulikuwa na tairi hapa. Hakuna. Anasema neno liko wapi? Liko kwenye kinywa chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishika neno la Mungu na kulitenda, Mungu atakuthibitisha. Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 11 na 12. Ukishika neno la Mungu, Mungu atakuthibitisha.
Tasoma.
Amina.
Nasema neno la Bwana likamjia Suleiman na kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda
Kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili kama unataka Mungu akuthibitishe, lishike neno la Mungu na kufanya yale ambayo Mungu anayekuagiza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimalizie na neno la mwisho, muda ni hautosha, inabidi nikatekate. Faida ya kushika neno la Mungu. Soma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na wa tatu.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jina lake halinyauki.
Wala jani lake
Sorry, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
litafanikiwa. Haya, anasema heri. Biblia inaposema heri, kwa Kizungu kule huwa anasoma hicho Kiingereza anasema beautiful, maana yake heri. Heri maana yake mbarikiwa. Maana anasema amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mchungaji Daudi alihubiri hapa asubuhi, na mimi nakuunga mkono. Waimbaji watu washuke chini kule. Bwana asifiwe. Kwa sababu leo kuna watu wameokoka, lakini kwenye vijiwe vile vya mizaha wameokoka. Nasikia hoya vipi, hoya kaokoka, hoya nipe tano. Bwana asifiwe. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Haleluya! Uitafakari usiku na mchana, ambayo sasa Mungu anamwahidia hapa sasa mtu wa aina hiyo kwamba ni sawasawa na mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Unajua mti ambao uko katikati ya vijito vya maji huwa haunyauki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inazungumzia mambo ya kiroho. Yaani yule alishika neno, chemichemi za uzima huwa zinabubujika. Haleluya! Roho Mtakatifu kila wakati anamuisha kila siku. Lakini leo watu wanaokoka wanakufa kwenye vijiwe. Ndio maana wakati mwingine tunashindwa kuwashuhudia watu. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, nikaa namshuhudia. Akasema, kwani mtu fulani kaokoka? Mimi nataka niwe kama yule. Nikamwambia, mimi niko tofauti kama anasema, lakini wale wale wanasema samaki mmoja akioza na wote wa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lishike neno. Na kwa sababu tunakaa kwenye mabaraza ya wenye mizaha, kwa sababu hatuna neno. Daudi anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11, anasema neno lako nimeliweka ndani yangu nisije nikakutenda dhambi. Ni nini neno? Kwa nini? Kwa sababu neno ni taa, inakumulikia kwamba huku unakoenda ndugu yangu unapotea, lakini tunaangamia kwa sababu hatuna neno. Yesu ni msingi wetu. Alipojaribiwa akasema imeandikwa. Haleluya. Hata Biblia ndio maana anasema alipofunga siku 40 hatimaye Ibilisi akaja kumjaribu. Akasema ikiwa mwana Mungu yaamue mawe haya yawe mkate, akasema imeandikwa. Mtu ataishi tu kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na